إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na mfululizo wa khutba zinazozungumzia fadla za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zimesomwa al-ayat wal ahadith zinazozungumzia fadla za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, zinazozungumzia ukweli wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, zinazozungumzia imani, zinazozungumzia alfalah, zinazozungumzia kutangulia kwao katika dini, zinazozungumzia kupigana kwao jihadi na kutoa kilichokuwa ghali wa nafis katika dini hii. Lakini aya hizo pia zimezungumzia kuridhiwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizo zilizosomwa zimezungumzia kuahidiwa kwao pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tulizozisoma, Allah amewaahidi maghfira, lakini pia Allah amewaahidi rizqun karim. Al-ayat wal ahadith tumezitaja katika mimbari hii. Lakini pia ukazungumziwa uadilifu wa masahaba, kwa maana masahaba ni wa kweli na wala hawakuwa waongo na wala hawakutegemea uongo katika mazungumzo yao wala kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kheri ndiyo maisha yao masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana aghlabia ya maisha yao ni kheri na dini na taqwa na iman na amalu salih, na hayo yametajwa katika Qur'an kama tulivyoziona al-ayat. Lakini pia tukazungumzia katika mimbari hii makosa yaliyotokea waliyofanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo kukimbia vitani, na tukaona Allah subhanahu wa ta'ala alitangaza msamaha kwa makosa hayo, walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah amewasamehe wao na Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipoyataja matukio haya na kule kukimbia kwao au kukosea kwao katika minasaba hiyo ya vita, pia Allah alisema walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin, hakika Allah amekusameheni. Na kuna makosa waliyotenda pia yalizungumzwa, makosa yao binafsi, watu walitubia, wengine walisimamishiwa had, na kuna waliofanya makosa kwa sababu ya taawili, walikuwa wanaona kwamba wana hoja, wana sababu za kufanya hivyo, wakawa wamekosea. Lakini pia wako ambao walijitahidi katika makosa yao wakawa wamepata ujira wa kujitahidi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe makosa yao, kwa sababu walijitahidi, na mwenye kujitahidi akifikia daraja ya ijtihad basi anapata ujira wa kujitahidi ikiwa amekosea, na akipatia anapata ujira wa kujitahidi na ujira wa kupatia. Na mengine pia katika hayo makosa ni ya kusingiziwa na kuzuliwa. Kwa hakika hutuba hizo kwa ujumla zilitupa natija ya kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume ni imani, na kuwachukia ni unafiki. Hutuba hizo zilitupa tija ya kuwaheshimu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutuba hizo zimetupa tija ya kujua fadhila yao na kutangulia kwao katika hii dini, na kwamba hii dini mpaka imefika hapa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Bwana Mtume na hawa masahaba waliopokea mafunzo kutoka Bwana Mtume wakayatawanya, waliopigana jihadi, basi dini hii isingelifika hapa. Kwa masahaba wana mchango mkubwa katika dini hii. Lakini tumeona uharamu na ubaya wa kuwachukia na kuwasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hutuba ya leo twadhania kwamba yaweza kuwa hutuba ya mwisho katika mnasaba huu, nao ni kueleza hukumu ya yule anayewatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukizungumzia asab, matusi maana yake nini? Matusi, asabu huwa alkalamu alladhi yuqsadu minhu alqadh. Asab ni yale maneno ambayo hukusudiwa kwa maneno hayo kutia kasoro, watayir, kutia aibu. Wa minhu al-la'n, na pia hukusudiwa kwa makosa hayo yuqsadu minhu al-qadhu wat-ta'yir, wa minhu al-la'n, pia hukusudiwa laana, walani, watakfiri, kukufurisha, walintiqas, na kuzidogesha zile fadhila zao na heshima zao. Kwa tukitapozungumza hukumu sab au hukumu sabbi sahaba, hukumu ya kuwatukana masahaba, asabu muradi wake ni nini? Ni alqadhu, wakosoa, kuwatia ta'an, kuwatia kasoro, kuwalani, kuwakufurisha, kuzidogesha heshima na fadhila za masahaba. Hukumu yake ahlul ilmi wamezungumza maneno mengi, haitoshi hutuba moja, mbili, wala 10 wala 20. Vitabu vya wanaozuoni vimezungumza masala haya kwa sababu ya umuhimu wa watu hao, kwa sababu ya ubora wa watu hao. Na sisi kwa mujibu wa hutuba iliyotangulia kabla hii ya Ijumaa iliyopita, mmesomewa maneno ya Mashia al-Imamia au ar-Rafidha. Tunaposema ashia tunaweka qaidi ya al-Imamia au ar-Rafidha. Maneno yao mabaya kabisa dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunapozungumza hukumu ya kuwatukana masahaba, bilkhusus tuwakusudia mashia al-imamia ar-rafidha, kwa yale mlioyasikia matusi yao, mmesomewa matusi yao Al-Kulaini katika Furu'ul Kafi aliposema kuwa masahaba au kana nasu baada rasulillah ahla riddati, walikuwa watu baada ya bwana mtume ni watu waliokufuru isipokuwa watatu. Akaulizwa akasema hao watatu ambao hawakukufuru ni Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi, na riwaya nyingine wataja wengine. Na matusi yao ya kuwalani masahaba wakiwemo Abu Bakar wa Umar. Muhammad al-Baqiri al-Majlisi katika Haqqul Yaqin anasema Abu Bakar wa Umar ndio Firaun wa Haman. Firaun wa Haman wa huu umma ni Abu Bakar wa Umar. Na maneno mengi mabaya yamesemwa, maneno ya matusi ya nguoni mmesomewa. Kwa hiyo sisi tunazungumzia hukumu ya kuwatukana masahaba kwa kusudia Ar-Rafidha al-Imamiyya, wenye matusi kwa hawa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, matusi ambayo machache tu mmesomewa katika hutuba iliyopita. Na tufahamu ya kuwa Ar-Rafidha al-Imamiyya wao wanapowatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawatukana dinan, kwamba hiyo ni itikadi, ni dini kwao, wanaitakidi kufanya hivyo kwao wao ni qurba, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ni jambo la kidini. Sasa kwa sababu hiyo hukumu yake wanawachuoni wanaieleza kama ifuatavyo. Nitanukuu leo maneno mengi ya wanawachuoni kwa kadiri ya wakati. Nitaanza na maneno ya As-Subki. Al-Imamu As-Subki huyu amezaliwa mwaka 683 Hijria, amekufa mwaka 756. Mwaka 683, chukua 1448 leo Hijria, toa mwaka 600 au 683, utaona ni mwanawachuoni wa kuruni zilizopita takriban 8. Haya si maneno ya kama vile wanavyodhania watu kwamba hawa mawahabi wanatabu, wamekuja kufarakisha umma, wamekuta watu hapa kitu kimoja, wanasoma maulidi, wanasoma khitma, walipokuja hawa kufarikisha umma. Haya ni maneno tutakayosoma ya wanawazuoni maulama. Anasema al-Imamu As-Subki katika Fatawi, anasema wa amma ar-Rafidhi, ama Rafidhi, mrafidhi, fa innahu yubghidhu Aba Bakr wa Umar. Huyu mrafidhi Shia al-Imamia anambughudhi Abu Bakar na Umar radiyallahu anhum, Allah awaridhie, radiyallahu anhum, limastaqarra fi dhihnihi, kwa kile kinachopatikana kwenye dhihni, kwenye bongo na akili ya huyo mshia ar-Rafidhi al-Imami, bijahlihi, ule ujinga wake, wa ma nashaa alayhi min al-fasad, na kule kukulia kwake katika fasad, an i'tiqadihi dhulmahuma li Ali, kwa kuitakidi kwake huyo mrafidhi, kuitakidi kudhulumu kwa Abu Bakari na Umar, kumdhulumu Ali. Na hii ni itikadi wanajengewa au inatengenezwa kwa mashia al-Imamia hata katika hii miji. Kila siku ukisikia maneno yao kwamba Abu Bakari na Umar wamemdhulumu Ali ukhalifa, yeye ndo alikuwa anastahili kuwa khalifa baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaisa kadhalika, As-Subki anasema na mambo wala hayako hivyo, yani sio kweli kwamba Abu Bakari na Umar walimdhulumu Ali bin Abi Talib, wala Ali ya'taqidu dhalika, wala Ali mwenyewe haitakidi hivyo kama alidhulumiwa na hawa mabwana wawili. Wa i'tiqadu ar-Rafidhi, Basi kuitakidi kwa Rafidh, dhalika kuitakidi hivyo, yaudu ala dini binaqsi, kuitakidi huko kupi? Huko kufaa kuwatukana, kuona kwamba Abu Bakari na Umar walimdhulumu Ali, kwa wanahitajiwa kutukanwa hawa, wasemwe vibaya. Jambo hilo la rejea katika dini binafsi, kwa kuwatia kasoro dini yao. Lianna Aba Bakari wa Umara, kwa sababu Abu Bakar wa Umar, lianna Aba Bakar wa Umar huma aslu ba'da an-nabi, wao ndio asli, ni msingi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha ma'khadhu takfir, basi hapa ndiyo sehemu inayochukuliwa kukufurishwa wao. Yule maulahum Jalala, Hemedi Jalala, kiongozi wa Shia, Shia weusi hususan, ametoa maneno ya kushangazwa. Anaona yeye yawaje anayetukana sahaba awe kafiri? Kwani kutukanana Waislamu ni ukafiri? Auliza swali hilo kwa sababu hiyo ni itikadi yao. Tukwambia maakhadhu takfir, sehemu ya kukufurishwa yoyote anemtukana Abu Bakar wa Umar na masahaba akufurishwa kwa nini? Kwa sababu kilichompelekea kufanya hivyo ni kuwatia kasoro katika dini. Huko kutukana na tani yaudu ala dini binaqsin, yarejea katika dini. Fahadha ma'khadhu at-takfiri bibughdhi ar-rafidha lahuma wa sabbihim lahuma, kwa bughdha, chuki walizokuwa nazo mashia kwa hao wawili Abu Bakar na Umar na kuwatukana. Hiyo ndio sababu ya kukufurishwa, kwa sababu hawawatukani wala hawawachukii kwa sababu ya mambo ya kidunia. Abu Bakari hajakula wala Umar chamshia al-Imamia. Abu Bakari hajawahi kumpiga kofi Shia yoyote. Sasa hizi chuki na bugudha kwa hawa Abu Bakar na Umar ni sababu yake nini? Kwa sababu ya rejea kwenye dini, ya kuwatia kasoro kwenye dini yao. Kwa hilo ndio sababu ya wao kukufurishwa. Haya utayapata katika Fatawihi mjadala wa pili ukurasa wa 576. Qala al-Imam adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi ambaye amezaliwa mwaka 673 amekufa mwaka 748 Hijria, anasema hivi: faman ta'ana fihim, yoyote atakayewatia kasoro masahaba au sabbahum au akawatukana, faqad kharaja min ad-din, mtu huyo ametoka kwenye dini. Hukumu mnaisikia, hukumu hizi zatajwa na maulama. Mtu huyo ametoka katika dini atakayewatia kasoro masahaba, akawasema vibaya masahaba, akawatusi masahaba, faqad kharaja min ad-din, ametoka katika dini. Wa maraqa min millati almuslimin, na ametoka nje ya mila ya Waislamu. Lianna ta'an, kwa sababu ta'ani ya kuwatia ta'ani Abu Bakr, ya kuwatia ta'ani masahaba, la yakunu illa fi i'tiqadi masawiihim, haiwi isipokuwa kwa sababu ya kuitakidi ubaya wa masahaba. Kule kuwatia kasoro sababu yake nini hawa? Sababu yake yarejea kwenye kuitakidi ubaya wa masahaba, uovu wa masahaba, wa idmari alhikmi, na sababu nyingine yarejea kwenye kuficha chuki. Hawa wameficha chuki, ndio maana wanawatukana masahaba. Fihim, chuki hiyo kwa hawa masahaba. Wa inkari ma dhakarahu Allah ta'ala fi kitabi, na pia yarudi kwenye kuyapinga yale aliyoyataja Allah kwenye kitabu chake. Ndio maana tulitangulia kuzisoma aya nyingi kabisa ambazo Allah anawataja masahaba kwa wema na kuwasifu na akawatakia radhi na akawaahidi pepo. Kwa hiyo anayewatukana hawa akawasema vibaya, huyu apinga yaliyotajwa na Allah kwenye kitabu chake, min thanaihi alaihim, katika aliyotaja Allah ni kuwasifu wa masahaba, wa mali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Pia mtu anayewatukana masahaba Mtu huyo tunasema anaitakidi ubaya wa masahaba na ameficha chuki kwa masahaba, lakini apinga pia yale ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min thanaihi alayhi. Pia Bwana Mtume amewasifu. Pia tumezisoma ahadithi, miongoni mwa hadithi hizo khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa pia Bwana Mtume amewataja kwa atakayewatukana, maanake pia ampinga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wewe Bwana Mtume umewasifu, lakini hawa hamna kitu. Sawa sawa. Wa fadailihim, pia Bwana Mtume ametaja fadhila za masahaba, wa manaqibihim, na sifa zao nzuri, wa hubbihim, na pia Bwana Mtume alikuwa na mapenzi ya kuwapenda masahaba zake. Waliannahum ardha alwasaili min alma'thuri, sikilizeni maneno vizuri, na kwamba masahaba bwana ndio walioridhiwa au ndio njia maridhaa, ndio njia maridhaa ya kufika katika yale yaliyopokelewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walwasaiti, na ndio pia njia au kati na kati iliyoridhiwa min almanquli, kwa yale yanonukuliwa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe hatukumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alotunukulia haya ambayo leo yatuongoza, tunaswali Ijumaa, tunaoga janaba, tunasoma Qur'ani, nani alotunukulia? Ni masahaba. Kwa hiyo wasait huu ni wasaiti bora wenye kuridhiwa. Anasema Adh-Dhahabi, wata'anu fil wasait, sikilizeni maneno vizuri, na kuwatia kasoro, kutia kasoro wale wakati na kati baina yetu sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'anun fil asli, ni kuitia kasoro asili ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio wasait, ndio middlemen waliokaa baina yetu sisi na mtume. Ukiatia kasoro hawa wasait, manake wewe wamtia kasoro mtume ambaye ndo al-asli. Walizdira'u bin-naqili, na kumdogesha, kumdharau an-naqil, alionukulu, aliotuletea dini. Izdira'u bilmanquli ni kuyadogesha na kuyadharau yale yaliyonukuliwa. Yani hawa kadha wa kadha, hali ya kuwa masahaba ndio walonukulu Qur'an, masahaba ndio tuletea mafunzo yote ya dini. Unakuwadharau hawa, umedharau kile walichokibeba, sababu hawa ndio waliobeba dini. Anaendelea kusema Imamu Dhahabi, wa hadha, na jambo hili dhahirun liman tadabbarahu, jambo hili liko wazi kabisa kwa yule atakayezingatia. Atakayezingatia vizuri ataona jambo hili liko wazi kabisa kwamba kuwatia kasoro masahaba ndio kumtia kasoro Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatia kasoro wale waliokaa baina yetu sisi na mtume wakatuletea dini ni kumtia kasoro Bwana Mtume. Waliobeba hukumu hii, waliobeba ahkamu hizi za dini, sheria yetu ya Uislamu, ukiwatia kasoro hao umeitia kasoro ile sheria walioibeba. Ndio anasema wa hadha dhahirun, liko wazi, liman tadabbarahu wasalima minan nifaq wazandaqa. Hili liko wazi kwa yule atakayezingatia na akasalimika na unafiki na uzindiki. Uzindiki ni nini? Ni kuficha ukafiri ukadhihirisha Uislamu. Atakayesalimika na akatizama vizuri, mbona hawa mashia, hawa alimamia, hawa rafidh, mbona wawasema vibaya hawa masahaba? Na hawa masahaba ndio walioishi na Bwana Mtume, ndio waliopigania dini, ndio waliohifadhi Qur'ani, ndio waliohifadhi sunna za Bwana Mtume na mafunzo yote ya dini, wakatuletea sisi. Mbona hawa wanawatia kasoro hawa? Maana yake hawa wanamtia kasoro Bwana Mtume na wanatia kasoro mafunzo yote alokuja nao Bwana Mtume sasa, ikiwemo Qur'ani. Hilo liko wazi kwa atakayezingatia, atakayetizama vizuri, lakini akasalimika na unafiki. Kama wewe una unafiki huwezi kuliona hilo. Au akasalimika na uzindiki walilhadi, na akasalimika na ilhadi, kupinga dini, fi aqidatihi, katika aqida yake. Haya amezungumza al-Imam Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Kabair, akiyataja madhambi Kafika katika madhambi ya matusi na matusi ya kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona maneno ya wazi ya wanawachuoni wawili juu ya ukafiri wa yule anayewatukana masahaba. Sababu nini? Kwa sababu kuwatukana masahaba ni kumtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutukana masahaba ni kumtukana ujumbe wanaobeba masahaba. Kutukana masahaba ni kupinga aliyozungumza Allah kwenye Qur'ani juu ya kuwasifu na kuwatakia radhi na kuwaahidi pepo. Atakayewatukana masahaba amempinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyozungumza yeye amewasifu na akawapenda, akaishi nao, wengine akawaozesha watoto wake, wengine akaoa watoto wake, aliishi nao kwa mapenzi. Wewe unapowatukana wale, maana yake wampinga Bwana Mtume sasa, na anayempinga Bwana Mtume ni kafiri, na anayepinga yale yaliyotajwa na Allah kwenye Qur'an ni kafiri. Maneno mengine anayataja al-Imam Abu Bakar ad-Damashqi katika kitabu chake Daf'u Shubha au Shubha, Daf'u Shubha man shabbaha wa tamarrad. Anasema al-Imam huyu Abu Bakar ad-Damashqi amezaliwa mwaka 829. Mwaka 829. Anasema maneno yafuatayo: wanabaha Malikun, na ametoa tanbihi al-Imamu Malik ala annahum, tanbihi hiyo ni ipi? Ya kwamba wao ar-Rafidha al-Imamia sulalatul munafiqin, ni kizazi cha wanafiki. Waqala, akasema aradu an yaqdahu fi nabii sallallahu alayhi wasallam, lengo lao hao ar-Rafidha al-Imamia, lengo lao ilikuwa ni kumkosoa na kumtia taani na kumsema vibaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bishaiin, kwa kitu chochote walitafuta wakakosa. Falam yajidu masagha, hawakupata nafasi, njia kufaa kwa kumtia kasoro Bwana Mtume sasa, hawakupata. Faqadahu fi sahabati radiyallahu anhu, wakakimbilia kwenye kuwasema vibaya na kuwatia kasoro masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna alqadha fi rajuli qadhun fi sahibihi, kwa sababu kumsema vibaya mtu ni kumsema vibaya rafikie. Wewe uko na rafiki yako kipenzi, waishi naye, maswali wote darasa, ndio sahibi yako. Anaposema vibaya na wewe unasubihi suhubiana na mbaya, naye pia umesemwa vibaya. Anasema al-Imam ad-Damashqi, lianna al-qadha fi ar-rajuli qadhun fi sahibihi wa khalilihi, kumtia kasoro mtu, kumsema vibaya mtu, kumtusi mtu ni kumtusi rafikie na yule anayetangamana naye. Wa haulai, na hawa ar-Rafidha al-Imamia kufaru. Sikiliza maneno yako wazi kabisa. Al-Imam ad-Damashqi wala hana kigegezi. Kufarun ni makafiri, listihlalihim sabba afdalil khalqi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhalalisha kwao kuwatukana bora ya viumbe baada al-anbiya, baada ya mitume, alaihim afdalus salati wassalam. Naendelea, mimi kazi yangu utakuwa na nukuu, nafikiri utapata majawabu. Amesema al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi amezaliwa mwaka 631 Hijiria, amekufa mwaka 676. Chukua pia 1448 toa. Al-Imam an-Nawawi ni maarufu sana kwa masufi au makhurafi, watu wa maulidi, kwa sababu al-Imam Dhahabi ni moja katika wanaozuoni wakubwa wa madhhabu ya Kishafii, kwa wanamfahamu sana. An-Nawawi anasema katika Rawdatu Talibin, anasemaje? Wakadha yuqta'u, na hivyo hivyo kwa katwa bwana, ni maneno yasiyokuwa na kigegezi, maneno ya kukata kabisa. Bitakfiri kulli qailin qawlan, kwa kumkufurisha kila mwenye kusema maneno yatawassalu bihi, maneno hayo afika kupitia maneno hayo, ila tadlili umma, kwenye kuupoteza umma, kwa maana ule umma uliotangulia, au takfiri sahaba, au akazungumza maneno yanomfikisha kwenye kuwakufurisha masahaba. Atakayezungumza maneno hayo Kullu qailin, anasema yoyote atakayezungumza maneno hayo, yuqta'u bitakfirihi, hukatwa maneno hakuna kusitasita, huyo ni kafiri. Maneno haya ni ya al-Imam an-Nawawi katika hiyo Rawdatu Talibin, mjaladi wa 10 ukurasa wa 70. Mpaka hapa nimenukuu maneno ya wanawachuoni wanne. Kama tunavyosema, hutuba haitoshi kuyazungumza maneno kwa upana wake, sababu hutuba imejengwa katika mweko wa kufupisha. Lakini kwa atakayekuwa na mazingatio na akasalimika moyo wake na unafiki na uzindiki, kama tulivyonukuu baadhi ya maneno wanachuoni, atakuwa amefahamu kwamba yoyote anayemtukana sahaba mmoja tu, achia masahaba, sahaba mmoja kwa sababu ya dini yake, hana chochote, chuki tu, na akahalalisha kwamba yafaa kuwatukana, fa huwa kafir, mtu huyo ni kafir. Mwanawachuoni mmoja anaitwa Mulla Ali al-Qari, ana kitabu kinaitwa Umdatul Qari, akisherehesha Sahihi al-Bukhari. Aliyapitia maneno ya al-Imam an-Nawawi katika sehemu nyingine, akayafahamu kama vile al-Imam an-Nawawi ana haoni kukufurisha baadhi ya masahaba. Alipoyanukuu hayo maneno akasema, qultu, nimesema mimi al-Allama al-Muhaqqiq Mulla Ali al-Qari anasema nimesema mimi, wa hadha fi ghairi haqqi ar-Rafidha. Kama al-Imam an-Nawawi anakwenda kutokuona kuwakufurisha baadhi ya watu wa bid'a, hapa ilikuwa hakuyaelewa maneno vizuri, makamu sio yake, lakini mimi mahalu shahidi haya maneno. Anasema qultu wa hadha fi ghairi haqqi ar-Rafidha, haya aliyosema Nawawi hii sio kwa wale Rafidha bwana. Ar-Rafidha ndio hawa Ashia al-Imamia al-Kharija, waliochomoka fi zamanina, katika nyakati zetu hizi. Fa innahum ya'taqiduna, kwani wa Rafidha wanaitakidi kufra akthari sahaba, waitakidi ukafiri wa wengi wa masahaba, fadlan an sairi ahli sunnati wal jamaa, seuze wale ahli sunna wal jamaa. Yani ar-Rafidha kama wanaitakidi wengi katika masahaba waliokufuru, kama tulivyoona wakawavua wachache, hawazidi 20. Ukisoma vitabu vyao vingi hawazidi 20, ni 10 na kitu ndio waliobakia Waislamu, waliobakia wote wamertadi. Sasa anasema kama hawa wanawakufurisha wale, je, hawa ahlu sunna wal jamaa wasiokuwa mashia? Maana hawa wanaona makafiri Shia ar-Rafidha al-Imamia, nyinyi hawazingatii kuwa ni Waislamu. Huo ndio ukweli, hata wakifanya takia kwa mujibu wa vitabu vyao. Anasema fahum kafara. Mulla Ali al-Qari anasema fahum kafara, ar-Rafidha wao ni makafiri bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote, bila nizaa, bila nizai, hakuna mzozo wala khilafu baina ya wanawachuoni juu ya ukafiri wa ar-Rafidha ash-Shia al-Imamiyya, kwa sababu wanaitakidi kwamba masahaba wamekufuru baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wa masahaba wamekufuru kama tulivyoona maneno. Sijui mnataka maneno yafikie mangapi ya wanaochuoni wangapi, lakini nitaendelea kunukuu. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Mulla al-Qari ni mwanachuoni sio siku nyingi, amekufa mwaka 1114 Hijiria, miaka kama 400 iliyopita. Yuko katika 1400, yeye amekufa 1014, kwa kama miaka 400 na kitu iliyopita amefariki, anazungumza maneno haya. Ibn Taymiyyah naye ana maneno yafuatayo: wa amma man sabbahu sabban, ama atakayewatukana masahaba tusi la yaqdahu fi adalatihim, tusi hilo halitii kasoro kwenye uadilifu wao, wala fi dinihim, wala tusi hilo halirejei kwenye dini ya masahaba. Mithlu wasfi ba'dihim bilbukhli, mfano kuwasifu baadhi yao kwamba walikuwa bakhili, amtaja sahaba fulani alikuwa bakhili, au aljubni, uoga, au qillati alilm, au uchache wa elimu, au adami zuhudi, au kwamba huyu hakuwa na zuhudi. Yani yale zuhudi ni kuyaacha mambo ambayo ni halali, wakati mwingine kuwaacha kwa sababu ya dini, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Fahadha huwa alladhi yastahiqu at-ta'dib, huyu mtu mfano huu, huyu ndo anostahiki kuadabishwa, wa ta'zir, kupewa adabu. Wala yuhkamu, wala hahukumiwi bitakfirihi au bikufrihi, kwa kukufurishwa kwake au ukafiri wake, limujarradi dhalika, kwa mujarradi wa kusema hivyo. Ni kuwasema vibaya katika mambo ya kidunia, hayarudi katika uadilifu wala dini, sikuitakidi ukafiri wao au ufasiki wao. Anasema wa ala hadha, na kwa hili yuhmalu kalamu, hubebwa maneno kalamu man lam yukaffirhum min ahli alilmi, huchukuliwa yale maneno ya wale wasio wakufurisha arrafidha katika wanawachuoni. Kwa kama wewe ni msomi, ukipita pita sehemu ukaona kwamba kuna mwanachuoni hakuwakufurisha mashia au arrafidha au anawatusi masahaba, basi ujue tusi hilo sio tusi linalorudi katika dini wala uadilifu, kwa sababu kama ni dini na uadilifu na uchamungu wao na kheri yao imetajwa na Qur'ani kwa uwazi na hadithi kwa uwazi. Kwa mtu akazungumza, huyu alikuwa muoga, hapa alikuwa atangulie, hapa alipokimbia ule ni uoga ulioingia, akateleza, kwa sababu haifai kusema hivyo. Lakini tusi hili halimfikishi mtu katika ukafiri, ni katika madhambi makubwa na atastahiki kuadabishwa na mtawala. Tuwe bakora. Hawa watu hawatakiwi kusema vibaya kwa lolote. Kheri yao ni kubwa, kheri yao ni kubwa. Kama vile ambavyo wewe kuyataja maovu ya baba yako huwezi, basi watu hao hawatakiwi kusema kwa ubaya. Kwa hiyo maana anaonyesha al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba wanawachuoni wote takriban wamewakufurisha mashia kwa utusi wao juu ya masahaba, sababu utusi wao warudi kwenye dini na kuitakidi kufaa kuwatusi, sababu wao ni watu madhalimu, ni watu mafasiki, ni watu walirtadi. Kwa hiyo anaitakidi kuwatusi kwa sura hiyo, huyo ni kafir. Aqulu ma tasma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Maneno yako mengi, mengine ya Imam Ibn Taymiyyah, mengine ya Ibn Kathir na wanawazuoni wengine. Maneno yote kwa ujumla yarejea kwenye kuwakufurisha hawa, na yatosha ijmaa iliyonukuliwa na Mulla Ali al-Qari. Hakuna nizaa kwamba atakayewatusi na kuwasema vibaya masahaba basi huyo ni kafiri, kwa sababu kutusi kwake kwarejea kwenye kuitakidi ubaya wa masahaba, kwarejea kwenye kumkadhibisha Allah aliowazungumza kwa uzuri, kwarejea kwenye kumkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwarejea kwenye ile tawatur iliyokuja ya kheri. Wewe tizama jihadi walopigana masahaba, tizama vita walopigana masahaba, tizama vita ya Badri namna walivyopigana, tizama watu walivyokufa kwa sababu ya dini. Hebu soma uone hawa masahaba, hii dini haikufika hivi.
Kama mnavyoona laini laini, watu walipigana, watu walikufa, watu waliacha wake zao, waliacha watoto wao na wakatajwa kwenye Qur'an. Wewe ukaja ukawatusi hawa, wewe umeficha chuki, wewe una uzindiki, wewe una unafiki, na lengo lako ilikuwa ni kumtia tani Bwana Mtume. Sasa ukakosa, ukarudia kwa wale marafiki zake na masahibu zake ili upate kumtia tani na umtukane Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unaona hilo kwa Rafidha la wazi kabisa. Rafidha wanawasema vibaya wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwasema vibaya wake zake ni kumsema vibaya mume, kwa sababu wewe waitakidi huyu mume aliishi na wake wabaya, na Mtume hawezi kuishi na wake wabaya. Sasa tamaliza maneno yangu kidogo, maneno yangu nitasoma maneno mafupi ya al-Imam al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi rahmatullahi ta'ala alayhi, aliyezaliwa mwaka 1115, aliyekufa mwaka 1206. Ana maneno mazuri, tutahitimisha. Anasema waljahlu bitawaturi alqati'i laysa bi'udhrin. Alikuwa akizungumza, sijanukuu maneno, akizungumza hawa marafidha na kuwatusi kwao masahaba, akazungumza juu ya ukafiri wao, alafu akatoa hii dhana ambayo mtu anaweza kudhania. Sasa wengine wa wajinga, wengine maawamu, watu wa vijijini humu kadha, watu wamekulia tu, hawana elimu, hawana kadha. Anasema Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab anasema hivi, waljahlu, na ujinga wa kutokujua mambo ambayo yamethibiti katika dini kwa tawatur, ikiwemo Qur'an. Qur'ani imekuja kwa tawatur, yani kwa kukata kuthibiti kwake. Kutokuyajua hayo, wataawiluhu, na kuyafasiri hayo mambo ambayo yamekuja katika dini kwa tawatur, ukayafasiri, wasarfuhu, na kuyageuza ile maana yake, min ghairi dalilin mu'tabarin, basi na dalili inayozingatiwa. Ukasema hapa hii aya haikusudia swala hii ya rakaa tano, ni swala ya ndani. Kuna kundi la al-batinia ile waqimu swala, anasema hiyo swala sio maana ya dhahiri, kuna maana ya ndani bwana. Nendeni mkaswali hili. Kufunga sio kwa chakula, kuna kufunga kwa kuroho. Hii kwa chakula na kunywa mwafunga nyinyi maawamu, watu wa kawaida. Sisi watu hasa tunafunga yetu. Wako wanaitwa al-batinia hapa. Kimsomea aya na fasiri kuna maana deep. Unajua wewe hujasoma, tuko msome mkae chini. Kutafsiri mambo yaliyothibiti kwa tawatur ukayageuza maana yake na hakuna dalili yenye kuzingatiwa, ghairu mufidin, jambo hilo halifidishi, halina faida. Kama ankara, kama atakayepinga fardhiyat as-salawati al-khams, ufaradhi na ulazima wa swala tano, mtu akapinga, anasema atakayefanya hivyo akapinga jahalan, kwa kutokujua ufaradhi wake, mtu huyo hapewi udhuru. Kwa sababu leo atokee mtu sasa swala tano bwana sio faradhi bwana, tukimtafuta huyu bwana mjinga. Jambo la swala kwenye Uislamu ni jambo kuthibiti kwake na ufaradhi wake ni dalili zake za kukata. Atakayepinga hilo huyo ni kafiri, hapewi udhuru. Kwa alikuwa akielezea kwamba jambo la ufadhila za masahaba, uadilifu wao, ukweli wao katika dini, aya zimekuja nyingi, ni jambo la kukata. Hadithi za Bwana Mtume ni nyingi. Ule tu uhalisia wa hii dini kwamba wao ndio walioipokea wakapigana jihadi, jambo hili la tosha kwa mtu yoyote aliozaliwa au alioishi, si Muislamu lakini akaishi katika miji ya Uislamu, yatosha kufahamu. Sasa atakaye kwenda kinyume akapinga akakufurisha hawa masahaba, huyo ni kafiri, maana hapewi udhuru wa ujinga. Hapa tulikuwa tuelewe hapa. Lakini kuna maneno mazuri sana, muda hautoshi, kwamba sio kila udhuru biljahli wazingatiwa inda ahli sunna. Ni yule mtu anaotoa anasema juhudi akasoma lakini hakufikia katika ilmu, huyu Udhuru au alioishi katika miji ambao ujumbe haukufika, wanasema apewa udhuru wa kutokufika ujumbe, sio wa ujinga, kwamba ujumbe haukumfikia. Huyo atapewa udhuru kwamba ujumbe haukufika huko, lakini udhuru wa ujinga hapewi mtu ambaye ujumbe umefika katika miji alafu hakusoma, kwa sababu huyo amefanya kitu kinachoitwa al-i'rad, ameipa nyongo tu dini. Kwa sisi hapa Pangani, nani mtu wa Pangani asosikia jambo la dini alafu akawa hataki kusoma, akaingia tu kwenye itikadi, masahaba makafiri, hii Qur'ani walifanya hivi, waliwadhulumu masahaba nini Ali, huyo ni kafiri, hapewi udhuru kwa sababu ujumbe na jambo la dini liko wazi katika miji yetu, isipokuwa watu hawataki kusoma. Sasa asiotaka kusoma hapewi udhuru wa ujinga, kwa sababu huyo kapuuzia dini. Ulitakiwa wewe usome dini yako. Sisi tumekwenda Mwembeni tukalingania watu, tukawatahadharisha na ushia. Mimi ndo mzungumzaji, nimekwenda Bushiri, tumekwenda Bushiri tukawazungumzia watu ubaya na ukafiri wa ushia. Mimi ndo mzungumzaji. Tumekwenda Mwera, tumekwenda Kambona, tumekwenda Sakura, juzi karibuni tumekwenda Kipumbu uwanjani na vitabu vya mashia vile vyao venye vile pale juu, tukamwaga hadharani. Leo atokee mtu katika miji hii na nchi hizi, ujumbe wafika kwa YouTube, redio, Uislamu wazungumzwa, mtu huyo apinge hizi aya na ubora na fadhila za masahaba, awakufurisha, huyo ni kafir na hapewi udhuru wa ujinga, kwa sababu ujumbe umefika, yeye amepuuzia kuisoma dini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakum.